Yes. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena kuweza kushare kitu hiki kimoja kwamba ndugu yangu, katika maisha haya ni mafupi sana. Wanasema ukipata nafasi ya kumwambia mtu unayempenda, I say mwambie kwa muda sahihi, hata kama atakupuuza, lakini utakuwa umeshamwambia. Mwambie ndugu yangu, mimi nakupenda, na mueleze hisia zako, kwa sababu hiyo nafasi inayotokea huo muda yawezekana isitokee tena kabisa. Na kingine naweza nikasema huyo unayempenda hata kama alikataa upendo wako, siku ukasikia anaumwa, mpe pole, na ikiwezekana mwombee apone, arejee katika afya njema. Lakini pia akikuomba msamaha mtu, jitahidi kumsamehe, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hakosei. Yawezekana leo yeye kakukosea na wewe ipo siku utamkosea mtu mwingine, na ndio maana tunashauriana kwamba samehe mara 70. Mtu akikukosea na anapokuomba msamaha, onyesha msamaha wa kweli kwake, maisha mengine yaendelee. Na neno langu la mwisho kwako rafiki yangu pendwa ni kwamba usiruhusu jeuri, usiruhusu majivuno yatawale katika akili yako, kwa sababu jeuri, majivuno na tabia yoyote ile mbaya ambayo inaenda kukera watu wengine haiwezi kukusaidia popote. Neno langu la mwisho ni kwamba tuna muda mchache, tuna muda mchache hapa duniani. Uhai ni zawadi, lakini kifo ni lazima. Lakini je, utakufaje?